Huku akionekana mwenye ghadhabu, Jaji Mkuu David Maraga aliweka wazi tofauti kati yake na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta katika kile alichosema ni njama ya kumkandamiza yeye na idara ya mahakama na hatimaye kumtoa afisini. Maraga anailaumu serikali kwa kuinyima idara ya mahakama mgao wake wa kifedha inavyostahili kisheria, huku akifafanua masaibu anayopitia kama jaji mkuu wa taifa la Kenya.
I'm told that some CSS and the PSS are bragging that the CJ will or should be removed before the end of this year. Really? Kumbe hii nchi kuna wenyewe. Some of us are serving at their pleasure. Let me tell you, my friends, the CJ is here exercising the mandate given to him by the Kenyan people.
Maraga alionekana kukerwa na kile anachosema ni ukosefu wa heshima kwake na afisi ya jaji mkuu kumlazimisha atoke afisini, huku akitaja masaibu anayopitia moja kwa moja.
The CJ is not accorded the respect due to his office in quite a number of state functions. CSS and PSS are cleared to enter State House before the CJ. The CJ has got to wait. The last Mashujaa Day, the CJ was allowed to walk to the dais through a sidewalk. And the MC did not acknowledge his arrival.
Athari za upungufu wa fedha katika idara ya mahakama zimeanza kujitokeza, huku mahakama za rufaa zikiathirika zaidi huko Nyeri, Mombasa, Nakuru na Eldoret. Tangu mwaka 2014 bajeti ya idara ya mahakama imekuwa ikishuka kutoka shilingi bilioni 14.7 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 12.9 mwaka wa kifedha wa 2019-20.
We are going to have a pile up of appeals because appeals are coming every day. And you should go to committee. You should go to Shimo La Tewa and hear the cries of the what? The prisoners there who are waiting for them to be heard.
Maraga amesisitiza mgao wa idara ya mahakama ambao hupitishwa na bunge haufai kubadilishwa na serikali, na hivyo basi anaitaka serikali kuheshimu uhuru wa mahakama kama bunge na serikali kuu ya kitaifa. Apol Kamau, K24 saa 1.